Miguuni pa Yesu faraja tele yapatikana, kwani uhai wetu uko mikononi mwa Mungu. Yeye atupenda siku zote, yeye pekee atulinda. Imani yako umejenga wapi? Miguuni pa Yesu faraja tele yapatikana, kwani uhai wetu uko mikononi mwa Mungu. Yeye atupenda siku zote, yeye pekee atulinda. Imani yako umejenga wapi? Je, wajua anayesema uishi hadi leo ni Mungu pekee? Hivyo siku zote twapaswa kuleta shukurani kwake Bwana. Haleluya, tuimbeni sifa zake Bwana. Yeye mkuu, jina lake litukuzwe milele. Ehe, je, wajua anayesema uishi hadi leo ni Mungu pekee? Hivyo siku zote twapaswa kuleta shukurani kwake Bwana. Haleluya, tuimbeni sifa zake Bwana. Yeye mkuu, jina lake litukuzwe milele. Umesongwa na dhambi, tabu nyingi zimekuzunguka, hofu tele moyoni, hata huna matumaini. Usiogope, jipe moyo, Yesu atakushindia. Mwamini yeye, utakuwa huru. Umesongwa na dhambi, tabu nyingi zimekuzunguka, hofu tele moyoni, hata huna matumaini. Usiogope, jipe moyo, Yesu atakushindia. Mwamini yeye, utakuwa huru. Je, wajua anayesema uishi hadi leo ni Mungu pekee? Hivyo siku zote twapaswa kuleta shukurani kwake Bwana. Haleluya, tuimbeni sifa zake Bwana. Yeye mkuu, jina lake litukuzwe milele. Ehe, je, wajua anayesema uishi hadi leo ni Mungu pekee? Hivyo siku zote twapaswa kuleta shukurani kwake Bwana. Haleluya, tuimbeni sifa zake Bwana. Yeye mkuu, jina lake litukuzwe milele. Ehe, je, wajua anayesema uishi hadi leo ni Mungu pekee? Hivyo siku zote twapaswa kuleta shukurani kwake Bwana. Haleluya, tuimbeni sifa zake Bwana. Yeye mkuu, jina lake litukuzwe milele.
Kizota makumi mejete makumi mejete nemonga.
Usangalale kuli munzila yakwe.
Usangalale kuli munzila yakwe.
Kizota makumi mejete makumi mejete nemonga.
Hivi Kija, tuna Wagogo wangapi kwanza hapa katika mkutano wetu Kizota, tukianzia Kizota?
Aha. Kwa haraka haraka sijawahesabu, lakini kwa kukadiria tuna namba ya kutosha hapa.
Lakini mbona kama hawatupi ushirikiano?
Mimi mwenyewe najishangaa kwa sababu nikisema Kizota makumi mejete makumi mejete, nasikiliza sasa.
Usangalale kuli munzila yakwe.
Usangalale kuli munzila yakwe.
Kizota makumi mejete makumi mejete nemonga. Tunashukuru sana wanafunzi wetu hawa wa UDOM ambao wametuletea wimbo mzuri kabisa. Hosana Family wametubariki, na imani pia wewe pale ulipo umebarikiwa kabisa.
Nikusihi tu uendelee kufuatana nasi kupokea matangazo haya na ibada hii ambayo imeendelea kuwa baraka tangu jana. Nikukumbushe tu ya kwamba leo ni siku ya 157 kwa mwaka, ambapo ni sawa na tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Kwa hivyo basi, wasaa huu ninatamani nikuruhusu kwenda kuangalia makala ambayo imeandaliwa ufahamu kile ambacho kimejiri hapa. Tunaye mwanahabari wetu ambaye amekuwa akinusa kila kona na kutuletea kitu ambacho kinaendelea hapa Kizota. Kwa hivyo kaa tayari kusikiliza na kutazama mbaraka huu jioni hii ya leo.
Mungu akubariki sana. Karibu tumsikie Carlos Ngonyani.
Amina.
Bado tunaendelea kuhusika vizuri kabisa kwenye mikutano hii ya Kizota Net Event. Na sasa tunakwenda kukutana na kiongozi mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Kaskazini, naye pia tuweze kufahamu machache kutoka kwake kuhusiana na hii mikutano ya Kizota Net Event. Tunakwenda kuzungumza na Daktari Godwin Lekundai.
Ninaweza tu nikasema ya kwamba kila unaloliona, unalolisikia, unalolishuhudia ukitaka, linaashiria vizuri kwamba matayarisho yamefanyika kwa ajili ya mikutano hii ya Kizota ambayo inarushiwa Kizota ama Kizota Net Event, na wana Dodoma, watu wa Dodoma wamejiandaa vilivyo. Kanisa linakorushiwa limekaa vizuri. Leo siku tu ya kwanza, lakini watu walikuwa wengi wa kutosha, na kila unaloliona linakuashiria kwamba mikutano hii itaenda kushika moto vizuri na kufanikiwa. Na nadhani hata tungeamua kutoa wito leo leo tayari tungepata watu kubatizwa. Nasema hivyo kwa sababu baada tu ya hubiri langu kuna kijana alinifuata akitaka kuelewa zaidi, na maana kijana ambaye sio Mwadventista Msabato.
Abraham, uko hewani, tulia.
Jambo ambalo ningesema kwanza, mhutubu mkuu ama mhubiri hahubiri kwa sababu ni kiongozi, anahubiri kwa sababu ni mchungaji, anahubiri kwa sababu ni mhubiri. Na kwa hivyo kitu ambacho ningesema bila kipingamizi kwa viongozi wengine wote ni kuwa wakumbuke ya kuwa pamoja na uongozi, lakini wao ni wahubiri, wao ni wachungaji, wao ni walisha kondoo. Kwa hivyo wasiache kuwalisha kondoo kwa kisingizio cha kuwa wao wana majukumu ya uongozi. Kama utafuatilia ama huenda umesikia kwa mbali, hata mimi pia ambaye ni kiongozi wa Jimbo Kuu la Kaskazini, mwezi wa 9 mwaka huu nitakuwa nahubiri, ni katika kuonyesha mfano kwamba viongozi tunapaswa kulisha kondoo.
Amina.
Kuja ongeza mwanga, ni giza. I mean Sam. Twende kwa keyboard pale.
Nashukuru kwamba kiongozi wetu wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Walo Kalikana ndio atakayehubiri pamoja na wahubiri wengine wenza ambao watasaidiana nao katika masuala ya afya pamoja na masuala ya ndoa pamoja na familia. Hii ni jambo zuri. Haya mahubiri yanakuwa tofauti kidogo na mahubiri ambayo labda kwa miaka mingi tumekuwa tukiendesha, kwa sababu haya ni mahubiri ambayo yanarushwa kwa vyombo vya kisasa, yanaenda katika maeneo yote ya nchi ya Tanzania, lakini hata nje ya nchi ya Tanzania na hata katika ulimwengu mzima, lakini pia katika vyombo vingine vya habari. Tuna wengine wanatumia kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube. Vyote hivyo mahubiri haya yatasikika. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo linawatia moyo watu wote ambao wamesikia matangazo haya ni kwamba waweze kualika watu katika vituo, lakini pia waweze kuwa connect kama ni katika YouTube au katika Facebook. Lakini pia mahubiri kwa kuwa yatakuwa yanarushwa kuanzia jioni saa 12 mpaka saa 2 usiku, basi wote ambao wanaweza kuwapata katika televisheni ya Hope Tanzania, basi waweze kualika watu katika vituo ili waweze kushiriki katika mahubiri haya. Naamini ya kwamba tutabarikiwa sana.
Amina. Asante sana kiongozi wangu, nikushukuru sana.
Asante sana.
Hujaongeza mwanga, ni giza. I mean Sam. Twende kwa keyboard pale.
Hii ni mikutano ya Kizota Net Event. Tunachofanya ni kuzungumza na viongozi wetu wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa majimbo yote hapa nchini Tanzania, na tunafahamu kwamba mikutano hii itaendeshwa na kiongozi wetu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Kusini mwa Tanzania. Na kila mmoja yuko na furaha, yuko na hamu sana ya kusikia neno kwenye mikutano ya Shangwe katika Njia Yake.
Mimi naitwa Mchungaji Steven Ngusa Bukole, ni mwenyekiti wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania kwa sasa. Mikutano hii tunaiona kama mikutano ambayo imekuwa na muonekano wa ubora zaidi katika mikutano ambayo nimewahi kuiona. Ni mikutano ambayo ina neno kubwa zuri, Kizota Net Event 2021, tunasema shangwe katika njia yake. Shangwe ni miongoni mwa vitu vimekosekana sana katika jamii. Vimekosekana kwa sababu ya changamoto mbalimbali zingine ambazo zimewakumba watu zikawafanya wanakosa shangwe katika maisha. Shangwe nyumbani haipo, shangwe kazini haipo, shangwe makanisani. Kwa hiyo ninaona ni mikutano ambayo inaenda kuamsha shangwe ya watu katika mioyo yao. Lakini basi shangwe pia haiwezi ikaja kwa watu ambao pengine wametengana na Mungu. Mungu ndio chanzo cha shangwe, na ndio maana tunasema shangwe katika njia yake. Kwa hiyo tunategemea kwamba kupitia mikutano hii kuna uamsho mkubwa utatokea kwa watu ambao wameamua kushikamana na Mungu ili aweze kuamsha ile shangwe halisi ndani ya mioyo yao. Tunajua kwamba shangwe haiji kwa sababu ya mali au vitu alivyo navyo mtu. Furaha kubwa ya mtu inakuja kwa sababu ameshikamana na Bwana. Hata kama anaweza akapitia changamoto kubwa, lakini maadamu ameshikamana na Bwana, Mungu anampa nguvu ya kukabili mambo mbalimbali na anakuwa na furaha na amani moyoni. Lakini basi nijaribu kusema pia kwamba mikutano hii imekuja kuwafikia watu wote katika imani zote, madhehebu mbalimbali, kuwasaidia kuwasadikisha ujumbe wa mwisho wa marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili, kwamba katika mikutano hii watu watafundishwa na kuelewa zaidi kweli za Biblia ambazo kiukweli zimepotoshwa na watu wengi, zimetafsiriwa pengine vibaya. Kwa hiyo kweli za neno la Mungu zitafafanuliwa vizuri hapo. Kwa hiyo ninaona mwamko mkubwa wa waumini ambao umewekwa na mhubiri wetu Dr. Lekundayo kwamba twende katika njia kuu, kwenda kualika watu wa mataifa mbalimbali. Maana sasa hivi unaweza ukaalika mtu popote, unaweza ukaalika mtu kwa njia tu ya simu yako, hata akiwa Ujerumani, akiwa Ulaya, akiwa China, akiwa popote kule.
Kupitia tu vyombo vyetu hivi mtu anaweza akajikuta na anaalikwa kuhudhuria, maana mahudhurio ya mikutano hii sio hasa ya kimwili kufika kwenye kituo hiki, ni popote pale mtu alipo anaweza akahudhuria, akasikiliza na kubarikiwa. Kwa hiyo ninaona mwamko mkubwa ambao utaonekana katika mahubiri haya, na tunategemea kwamba watu wengi watampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Asante sana mchungaji.
Asante sana.
Okay.
Haya, go. Twende, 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 twende.
Mimi ni mchungaji William Mzungu, ni mkurugenzi wa idara ya mawasiliano kutoka katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania linaloanzia kule Zanzibar, sehemu ya mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, lakini vile vile mkoa wa Morogoro.
Naam, pengine utuambie kwenye mikutano hii ya Kizota Net Event, maandalizi yalikuwaje katika jimbo lako?
Maandalizi yalienda vizuri, tumekuwa na semina mbalimbali katika maeneo husika ambayo tunayatoka na maelekezo yametolewa vizuri, vituo vimeandaliwa, watu wamejiandaa kupokea shangwe katika njia yake.
Naam, mara nyingi kiongozi huyu ambaye sasa hivi anatubariki kwenye mikutano ya Kizota Net Event alikuwa akizindua tu mikutano mikubwa kama hii, lakini mara hii tuko naye yeye ndio mhutubu mkuu. Pengine unauzungumziaje?
Hilo ni jambo la pekee. Kwanza kabisa ni kiongozi wetu wa kazi na amekuwa katika kazi katika miaka hii yote, amekuwa akizindua mikutano hii na sasa hivi amepata fursa yeye kuwa mnenaji mkuu, na hasa wito wenyewe tu ulivyo, neno kuu shangwe katika njia yake, tunaona kama Mungu akimtumia sasa kwa ajili ya kuwaelekeza watu katika shangwe. Watu ambao wamepitia changamoto mbalimbali, watu ambao wamepitia matatizo mbalimbali, wanapoenda katika njia ya Kristo sasa ambapo watapelekwa inakuwa ni shangwe. Kwa hiyo mimi ninaona ya kwamba akiwa amepokea jukumu la pekee ambalo yeye ni kama kiongozi wetu mkuu wa kazi, na sasa anawapeleka watu kwenye shangwe.
Asante sana mchungaji, tunashukuru.
Nashukuru sana. Asante.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, haya ni machache tu katika mikutano ya Kizota Net Event, na leo ndicho ambacho tumekifanya kwa sababu tumekufungulia rasmi. Pengine tukutane tena siku ya kesho ambapo tutakuwa na mengi zaidi. Inafaa ukumbuke kwamba mhutubu mkuu ni mchungaji Mark Wala Malekana, kiongozi mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania. Kila mmoja ana matumaini makubwa na mahubiri haya kuongolewa na kukaa katika ile njia yake. Mungu akubariki. Mimi naitwa Carlos Ngonyani, mpiga picha ni Abrahamu William. Asante sana kwa ushirikiano wako.
Njia yake.
Kizota Net Event mwaka 2021.
Kizota Net Event 2021.
Shangwe katika njia yake.
Shangwe katika njia yake.
Kizota Event 21.
Tunamshukuru sana mwenzetu Carlos Ngonyani kutupitisha katika makala nzuri kabisa ambayo imetuonyesha yale yaliyojiri katika siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya Sabato ambapo mikutano yetu ilianza rasmi.
Tunaendelea pia kushukuru kwa wewe ambaye umeendelea kuwa mwanafamilia ukifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, ukifuatilia pia kupitia Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio na Rock FM. Na sifa jana katika upande wa familia tuliangalia familia, shangwe katika familia.
Hakika.
Leo kuna nini?
Kama jana tuliona shangwe katika familia, leo na habari njema kwako.
Amina.
Leo tuna shangwe kwa kija.
Basi tuliopo hapa na kule chuo tuseme amina.
Usishangilie kwa sababu hujui kwamba kwa kija inahusu nini. Leo ni shangwe kwa wasio na ndoa. Kama unavyojua mpaka sasa huna ndoa. Sisi jana wenye ndoa na wenye familia tulipata nafasi ya kupata vionjo vyetu. Kwa hiyo leo ni zamu yako na wenzako.
Twende Sifa. Twende, twende, twende.
Tumpishe kwa sababu haina haja ya kuendelea kubaki hapa.
Twende. Hakuna namna.
Kizota Neti 2021. Shangwe katika njia yake. Wapendwa watazamaji, wapendwa wasikilizaji, na ninyi ambao mpo katika ukumbi huu wa kanisa la Kizota, ninawaalika tena katika kipindi hiki kizuri, kipindi ukipendacho, kipindi kinachoenda kuelekeza na kutuelezea juu ya kutafuta shangwe katika mazingira ya wayo yote. Kama ambavyo imekwisha kutangazwa, ninyi mlioko kule majumbani, mnaotazama kupitia simu zenu, leo tuna somo la thamani sana linasema shangwe hata pasipo ndoa. Hili ni somo la thamani sana ambalo ninakualika wewe ambaye haupo katika ndoa, uwe ni kijana, uwe ni mama, uwe ambaye umeachwa au kuachika, uwe wewe ambaye umefanya uamuzi binafsi wa kutokuwa na mwenzi, wewe ambaye umechelewa kupata mwenzi wa maisha lakini bado unatarajiwa kupata, wewe ambaye ni mzazi mmoja, tegemea kuna shangwe hata pasipo ndoa. Kuwa peke yako kiroho pia yawezekana ukauona kama ni upweke. Yawezekana una mwenzi ambaye hauko naye katika imani moja. Huu nao ni mojawapo ya upweke ambao uko katika kundi hili. Lakini bado ninakutangazia kwamba endelea kuhudhuria katika vipindi hivi, somo la leo litakubariki sana. Wapendwa, kuna hatua 7 za mafanikio yatakayoweza kuwasaidia watu walio katika kundi hili, ambazo hatua hizi zitawasaidia kupata shangwe hata pasipokuwa na mwenzi wa maisha. Hatua ya kwanza, mwambie jirani yako sikia. Hatua ya kwanza, jenga matumaini na mtazamo chanya wa maisha. Unajua, wakati wote ukidhani kwamba umechelewa kupata mwenzi wa maisha, miaka inaenda, umehesabu vidole, kiganja cha mkono wa kwanza kimeisha, cha pili, vidole vya miguuni vimeisha, hakuna hata mtu anayeeleweka wala kusomeka. Oh, wasiwasi unaanza. Shule umemaliza, kazi hujapata au una kazi tayari na umekuwa ukipata watu lakini wote ni wauliza bei. Anasema shilingi ngapi, anaondoka. Bei gani, amepita. Oh, kuna shangwe bado. Jenga mtazamo na matumaini chanya katika maisha yako. Uwe na ndoa, pasipo ndoa, bado wewe ni wa thamani mbele za Yesu. Haleluya. Nani alikwambia kuwa na mwenzi ndio kwenda mbinguni? Kuna wengi walio katika mahusiano ambao mbingu yawezekana ikawa tatizo. Jenga mtazamo chanya na uwe na matumaini, Yesu anakupenda vivyo hivyo ulivyo. Hata hivyo ulizaliwa peke yako. Unajua hata wale mapacha wanazaliwaga mmoja kwanza na mwingine ndio anatoka, eh? Mlizaliwa wawili ninyi mkatoka kwa pamoja? Subutu. Sasa iweje leo uanze kukata tamaa? Jenga matumaini na mtazamo chanya. Kwa sababu Mithali 17 mstari wa 22 Biblia inasema, Mithali 17:22 Biblia inasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka ukausha mifupa. Kwa hiyo swala la furaha ni uamuzi binafsi. Ukiamua kukauka utakauka, lakini jipe raha mwenyewe mwenzangu. Haleluya. Yaani ukiona hamna mtu wa kukuhagi, jihagi mwenyewe. We, I love me. He? Sasa usubiri I love you unaitoa wapi? Jilavu mwenyewe, Jipe upepo mwenyewe. Maisha yenyewe haya mafupi. Oh, haya. Fanya uchaguzi sahihi, kwani maisha bila ndoa yamejaa changamoto nyingi. Vivyo hivyo kuishi kwa matumaini na mtazamo chanya ni swala la uamuzi binafsi. Ukiamua kujipa raha mwenyewe utapata, lakini ukiamua kila siku unajiliza, kila siku unajikatisha tamaa, ukijiangalia kwenye kioo, ona mama, yani hata chunusi zimezidi saa hizi, mama sijui nani ananiona. We usisubiri kuonwa, jipe raha mwenyewe. Haleluya! Usikate tamaa, usijikatishe tamaa. Hatua ya pili, tambua na kuthamini hadhi ya kuwa peke yako. Yaani kuwa peke yako usione kama mkosi. Nani amekwambia? Yaani hadhi yako haipandishwi na kuwa na mwenzi, wala haishushwi na kutokuwa na mwenzi. Hadhi yako iko pale pale, cha msingi jiheshimu na kumheshimu Mungu. Haleluya! Jiheshimu, hadhi yako haitegemei mtu uliye naye jirani. Yawezekana ungekuwa naye ndiye angezidi kukudhalilisha. Kwa hiyo tengeneza hadhi yako, uilinde na kusonga mbele chini ya ulinzi na usimamizi wa Mungu. Haleluya. Haya. Katika hili Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 7 Biblia inasema, ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi. Paulo anasema kama mimi nilivyo, walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Kwa hiyo hadhi yako yawezekana ni karama ya Mungu, wewe ubaki hivyo kwa kipindi fulani, maana Mungu anasema jaribu haliji isipokuwa lile lililo kawaida, linaletwa, linapimwa, uzito wake unaonekana, hili unaliweza, linarushwa kwako na wewe unasonga mbele. Sema, Mungu ulijua ninaweza, ndio maana umeruhusu hili kwangu na lio sio kwa yule. Kwa nini usisonge mbele? Mungu yupo na hajakuacha. Kuoa au kutokuolewa, Mtume Paulo yeye hakuwa ameoa wakati anawaandikia Wakorintho, lakini aliuita useja kama mojawapo ya karama za Mungu. Na hivyo ambaye hajaoa au kuolewa anapaswa kuheshimiwa sawa na aliyeolewa au kuoa. Ninyi mlio katika ndoa, unapomtazama mjane au mgane, mpe heshima yake. Yeye hakupenda. Kila mmoja huwa anawaambia wanawake wenzangu kwamba kila mmoja ni mjane mtarajiwa, nani ajuae? Kila mmoja ni mgane mtarajiwa, nani ajuae? Nani atatangulia kwa mwenzi wako? Kwa hivyo unavyomwona mwenzako hana mwenzi, ondoa mashaka kwake, mwache awe huru, na yeye hakupanga wala hakupiga simu kwamba awe mjane leo. Mthamini, muheshimu, ondoa mashaka. Unajua wapendwa, kama kuna watu wanapitia uzoefu mgumu ni hawa wasio katika mahusiano. Akipendeza anatafuta, akiwa mchafu kafulia. Sasa afanyeje? Afanyeje wapendwa? Kwa hiyo wapendwa, ninawasihi kwa neema ya Bwana, wale tulio katika mahusiano ya ndoa tuwathamini wasio katika mahusiano, hawakupenda wala hawakuchagua. Chanzo cha furaha sio ndoa tu, bali ni mahusiano mazuri na Mungu wa mbinguni. Haleluya. Ni mahusiano mazuri na Mungu wa mbinguni. Usidhani kwamba ndoa ndio itakupeleka mbinguni. Yawezekana Mungu ameruhusu ukae hivyo upate muda mzuri wa kumtafuta Mungu, upate muda mzuri wa kuomba, upate muda mzuri wa kuyasoma maandiko na kuyaelewa, maana yawezekana ungekuwa na familia ungepotea. Kwa hivyo ruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha kwa kutambua kwamba uhusiano mzuri na Mungu ndio unaolipa, sio mahusiano na wanadamu katika uso wa dunia hii ambao tunapita. Wapendwa, hatua ya tatu, hesabu baraka zako. Hesabu baraka zako. Mungu ametenda mengi katika maisha yako ambayo kuna watu wanayatafuta hawana. Hesabu baraka Bwana alizokupatia. Amekufanikisha umekuwa na afya njema, wengine wanaumwa wako hospitalini. Amekufanikisha watoto wako ambao umewazaa na umeachwa na mume, uko peke yako unawalea. Wamekufanikisha, wamesoma, wamesogea, wamekua, wametoka hatua moja kwenda nyingine. Kuna watu ambao wanawenzi lakini watoto wao wamewasomesha mpaka vyuo vikuu, nchi za nje, wamerudi ni mateja.
Si useme asante Yesu kwa hilo ambalo Bwana amekutendea? Wamerudi hata kanisani hawaendi, msikitini hawaendi, kwenye nyumba za ibada hawaonekani. Mungu amekutendea makubwa. Panga vidole vyako, anza kuhesabu. Mmoja ni afya, mbili ni watoto wangu wamesoma, tatu nina nyumba ninaishi, nne nina uwezo wa kulipa pango la nyumba, tano nina uhakika leo nimekula. Oh Yesu asante. Hesabu baraka zake Mungu anazozitenda siku kwa siku, nao usikate tamaa. Naambia jambo moja rafiki, maisha yanafanana na shina la waridi lenye miiba na maua pia na harufu nzuri pia. Miiba katika ndoa ipo na harufu njema ipo katika ndoa. Hali kadhalika katika maisha ya kutokuwa na mwenzi kuna miiba pamoja na harufu nzuri. Ni swala la kuelekeza akili yako katika jambo gani tu. Kawaulize walio katika ndoa kwamba kila siku ni hani hani switi switi tu. Hapana. Kuna siku kunakuwa na mawingu meusi na mvua hainyeshi. Unatamani hivi nifunge mabegi au nibaki? Niage nibaki. Huwa nawaambia wanawake wenzangu, sikia. Ukisikia unaambiwa ondoka au unapigwa ngumi umesimama mlangoni, wakati wa kuanguka usiangukie nje, atafunga mlango. Angukia ndani. Ha! Unatandikwa makofi umesimama mlangoni. Kaa mkao kwenye kizingiti cha mlango, kanyaga kwa nguvu. Wakati wa kudondoka, dondokea ndani. Usidondokee nje, watafunga mlango. Umenisikia vizuri eh? Shika nyumba yako na familia yako, hayo ni mawingu tu. Yatapita. Haleluya. Maisha ya ndoa yana miiba na kama uwaridi lilivyo lina miiba, lakini yana maua pia yenye harufu nzuri. Ni swala la kuelekeza mtazamo wako wapi tu. Ukijipanga na notibuku yako, yaani kidaftari chako kila siku wewe ni wa kuandika makosa, kitajaa. Na mimi huwa nawaambia watu kwamba ukijipanga kuandaa kidaftari cha makosa utayaona tu. Tupa kidaftari cha makosa kuanzia leo, anza kuandika mazuri. Asubuhi ya leo alinisalimia, weka tiki 10%. Alivyotoka kazini alinitazama jicho, angalau wakati nimesimama nasugua sufuria langu pale nje alinitazama, weka 10%. Angalau aliporudi alirudi na kamkate ka watoto, weka 10%. Jioni msomee matokeo yake. Alama za ushindi, umepata 90 ya 100. Mwa! Una matatizo kwani? Shauri lako wewe unayetunza kinotibuku cha makosa, hayana msaada, labda kama una mpango wa kuondoka. Lakini kama una mpango wa kubaki, tupa kale kakaratasi ka makosa, tunza kakaratasi ka mema. Ako katakuwa kana msaada na wewe. Rafiki, miiba ni ipi katika maisha ya ndoa ambayo nakutia moyo wewe usiye katika ndoa? Miiba ni ipi katika maisha ya upweke? Sorry. Katika maisha ya upweke ya kutokuwa katika na mahusiano ya ndoa, miiba ni upweke kama nilivyokwisha kusema. Unatamani wakati mwingine uweze kuwa na mtu wa kubadilishana naye mawazo. Unatamani wakati mwingine uweze kuwa na mtu wa kukwambia pole. Una mradi fulani unahitaji mjadala, angalau mjadiliane, hapa nikifanya hivi itakuwaje? Unajikuta uko peke yako. Oh, ni miiba. Lakini kuna miiba ya kutokukidhi haja za kimwili. Miili imeumbwa na umeme. Kuna wakati TANESCO, naomba niishie hapo. Sasa wakati ule electrons za mwili zimepata moto, zinahitaji mahali pa kutulia, lakini hazipo. Tulia kwa Yesu. Haleluya. Mwambie Yesu, wewe ni mume wa wajane, tuliza huu umeme, nitakuwa salama. Haleluya. Ukiinuka katika magoti yako, chapa kazi, lima, twanga, fagia uwanja, palilia, fua nguo. Ukiinuka ni mzima, ni mpya kwa jina la Yesu. Haleluya. Badili mtazamo, Mungu anakusaidia. Lakini mwiba mwingine kutokutazamwa vizuri na jamii. Nimekwisha kuambia, unapokuwa una furaha sana, anajichekesha. Ukipendeza, yuko sokoni. Ukifanya hivi, Ukisimama na kiongozi labda ni wa kanisa au kiongozi wako ambaye ana mwenza, anasema yeye, unajua ulikuwa umesimama na mama fulani wewe au baba fulani, unajua hana mtu huyo eh. Hayo yote ni miiba. Songa mbele, jipe moyo, Yesu yupo. Haleluya. Alafu changamoto za malezi ikiwa una watoto. Watoto wanakusumbua, watoto wanahitaji sauti ya besi inayowaambia wewe ukirudia utaniona. Kwa hiyo mazingira kama haya malezi yanakupatia wakati mgumu. Kwa hiyo kwa nyakati moja au nyingine unajihisi kwamba uko na mazingira yasiyopendeza. Lakini nakutia moyo, kuna maua pia katika maisha haya ya upweke. Ua la kwanza ni uhuru wa kutawala muda wako. Oh, unaenda kwenye mkutano jioni ya leo Kizota, ukimaliza unapita kwa Mama Esther, unamsalimia. Ukitoka pale unapita kwa mwanakikundi mwenzako, mnasalimiana. Saa 3 unarudi nyumbani, hamna mtu wa kukuuliza ulikuwa wapi wewe leo? Hayupo. Kwa hiyo unatumia muda wako vizuri kwa uaminifu, unajilinda mwenyewe, unajitunza mwenyewe. Au mama fulani, unajua umezoea kuja usiku. Hayo maswali hayapo, kwa sababu hilo ni ua katika mahusiano ya kuwa peke yako. Jambo la pili, uhuru wa kwenda kokote bila ruhusa. Unaweza ukaamua leo nataka kwenda Dar es Salaam na nasindikiza kwaya ya kanisa inaenda huko, nasindikiza mfanyakazi mwenzangu anaenda kutoa mahali. Unaenda bila kuomba ruhusa, bila kukaa vikao. Jamani, kuna vikao. Umeshakaa kikao kimeisha, wakati unapaki kuna kikao, unainua begi ni kikao, unaingia ndani ya basi ni kikao, wakati wa kushuka ni vikao. Sasa hivyo vikao havipo. Lakini kuna maua ya kutawala kipato chako upendavyo. Ukijisikia umechoka kuendesha baskeli, unanunua bajaji. Ukichoka kuendesha bajaji, unatafuta hela mahali fulani, unanunua kigari kingine. Kwa hiyo ni mtu unajisikia leo nimechoka kukaa kwenye nyumba yenye tiles, nahitaji nyumba yenye tarazo, unahamia kwenye tarazo. Hakuna mtu anakuuliza kwa nini unaharibu hela. Ni yako. Si unaona ni maua hayo. Ukiamua umevaa suti yenye kishikizo kimoja imekuchosha, unaenda kununua isiyo na vishikizo. Unatembea kifua mbele. Kwa hiyo hayo ni maua, lakini uhuru wa kufikia njozi na kuongeza elimu utakayo na mambo mengineyo. Kwa hiyo yote hayo ni maua katika maisha ambayo unayapitia. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18, Biblia inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Hili ni fungu ambalo linatutia moyo na kutukumbusha kwamba hali iwayo yote katika maisha yetu Mungu ameiruhusu kwa makusudi maalum. Hatuhitaji kukata tamaa, hatuhitaji kupoteza tumaini. Tuamini, tuamini Yesu yupo, anaweza. Kesho nitamalizia hatua zingine zilizobaki. Usikose, njoo kaa mapema katika mikutano hii. Yesu anakupenda. Kuna shangwe, shangwe tele hata pasipo ndoa. Bwana akubariki sana.
Yohana Mbatizaji pale Yordani aliwabatiza wengi walioamini. Yesu naye alibatizwa akawa kielelezo. Swali langu kwako rafiki, umebatizwa ubatizo gani? Swali langu kwako rafiki, umebatizwa ubatizo gani? Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, ni mfano wa kufa na kufufuka, kuuzika utu wa kale. Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, ni mfano wa kufa na kufufuka, kuuzika utu wa kale. Shetani amechezea watu wake Mungu, wamenyunyiziwa maji, wameruka moto. Kuwabatiza watoto si agizo lake Mungu. Swali langu kwako rafiki, umebatizwa ubatizo gani? Swali langu kwako rafiki, umebatizwa ubatizo gani? Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, ni mfano wa kufa na kufufuka, kuuzika utu wa kale. Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, ni mfano wa kufa na kufufuka, kuuzika utu wa kale. Mungu wetu ni mmoja, imani ni moja, ubatizo ni mmoja, sheria ya Mungu. Yesu naye alibatizwa akawa kielelezo. Tufuate nyayo za Yesu, tufanywe upya mbele zake Bwana. Tufuate nyayo za Yesu, tufanywe upya mbele zake Bwana. Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, ni mfano wa kufa na kufufuka, kuuzika utu wa kale. Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, ni mfano wa kufa na kufufuka, kuuzika utu wa kale. Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, ni mfano wa kufa na kufufuka, kuuzika utu wa kale.
Asante sana kwa ujumbe mzuri huo kutoka kwa Ufunuo wakitokea kule Wami Dakawa. Lakini pia tunamshukuru sana Mama Devota Shimbe kwa somo zuri lilotuletea jioni ya leo. Kija naamini umejifunza kitu hakika.
Amina. Na jambo ambalo nimejifunza, amezungumzia pande mbili. Kuna mazuri na mabaya. Sasa hatumaanishi mabaya kwa namna hiyo, Lakini kwa namna ambayo amefundisha. Moja ya vitu ambavyo nimejifunza leo ni kwamba kwenye upweke, usife moyo, lakini pia kwenye faida hizi tuzichukulie mtazamo chanya ili kusudi tuanzishe familia sisi kama vijana.
Nikutie moyo uendelee hivyo hivyo, usife moyo.
Leo na mimi sifa.
Tunaendelea kupata jumbe mbalimbali kutoka katika vituo mbalimbali ambavyo vinatutumia jumbe hizi kutoka kule kundi la Mpiji Kibaha, lakini kutoka Luguruni wanasema wanatufuatilia na kutupata. Mungu awabariki sana. Lakini baba mzazi kule Mbeya na vituo vingi vikiongozwa na kituo cha Holyland kutokea kule Makongorosi. Mungu akubariki sana. Lakini pia tunapata kituo kingine kutoka Kitungwa Adventist. Mungu awabariki sana.
Kule Kandaziwa jijini Mwanza, mtaa wa Shamaliwa, kanisa la Waadventista wa Sabato Nyamhongolo, katika eneo la Bupumula, nao wameanza leo rasmi kufuatilia matangazo haya kutokea hapa Kizota, na jumla ya watu wengi wanafuatilia matangazo haya. Si hivyo tu, lakini Muyengi pia ana kituo binafsi nyumbani kwake. Kwa hivyo ona namna ya kufanya, we msikilizaji na mtazamaji unayefuatilia wakati huu, kuanzisha kituo na waite wengine wabarikiwe na baraka huu. Sifa.
Kija, umewahi kutengeneza juice?
Mara kadhaa huwa ninatengeneza.
Kwa ufupi, nipe hatua za kutengeneza juice.
Kwanza nitachukua matunda yangu, mara nyingi napendelea kutumia parachichi, embe na passion. Kwa hivyo nitaosha matunda yangu vizuri, nitamenya, alafu nitatia kwa blender, nitasaga juisi yangu. Alafu baada ya hapo nitachuja na kutia kwenye jagi au kwenye glass, nitatumia.
Waswahili wanaita sharbati, lakini Kija, unajua kutengeneza juisi lakini hujui. Kwa sababu unavyochuja kuna vitu vya msingi sana unavyovitoa. Si vingine ni nyuzi nyuzi ambazo kwa lugha ya kidaktari wanaziita fiber. Kwa hiyo unavyovitoa hivi unakuwa unakula, unaacha, wewe unadhani ni uchafu, lakini vile ni vitu vya muhimu sana.
Nafikiri Sifa, wakati mwingine huo unaniambia na usio unaishia tu kuniaibisha mbele za watu. Mimi sijui kutengeneza juisi.
Unajua, lakini unatoa virutubisho ambavyo vinaujenga mwili wako.
Nitaaminije?
Wewe endelea kunibishia, lakini kumbuka jana ulinibishia na leo tena unanibishia. Basi tumkaribishe Profesa Mtango pamoja na Elizabeth Nelson ambaye ni daktari missionary, watuondolee utata huu.
Haya, mimi naanza kutoka hivi.
Barikiwa.
Mhanyenye, hamjambo wote.
Kizota Neti Event. Shangwe katika afya. Naona imekuwa ni salamu mpya. Shangwe katika afya. Kizota Neti Event. Karibuni tena jioni hii ya leo katika kipindi chetu cha afya. Tunawakaribisha na kualika wote wanaotusikiliza sehemu mbalimbali. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji, karibuni tena katika kipindi hichi cha lishe. Leo tutajifunza masomo mazuri ambayo yatatusaidia katika afya zetu. Lakini nakumbuka jana tulijifunza madhara ya kula chakula usiku, chakula kingi, Kwa sababu usiku mwili unapumzika na kile chakula hakisagwi chote, huwa kinabaki, na kinachobaki huwa kinavunda tumboni. Hivyo asubuhi kinaanza kusagwa upya, hivyo kinakuwa sehemu ya damu yako. Kwa hiyo damu yako inakuwa chafu na hivyo kupelekea magonjwa. Daktari, leo tutajifunza kuhusiana na nyuzi nyuzi. Vipi pale ambapo tunatumia juisi ambazo zimesagwa na kutolewa zile nyuzi nyuzi, tunachuja kwa muda mrefu, kina dada nyumbani na kina mama, vipi hiyo inatuathiri vipi katika mfumo wa mmeng'enyo?
Mojawapo ya faida za kula nyuzinyuzi, mojawapo ya faida za kula vyakula vya mimea ni kupata nyuzinyuzi, maana nyama haina nyuzinyuzi. Kuna aina mbili za nyuzinyuzi. Nyuzinyuzi zinavyomumunyika au za majimaji, kwa mfano ndizi, katika ndizi, katika karoti, katika viazi, na nyuzinyuzi zisizomumunyika, yaani zisizo za maji, kama vile kwenye pumba, nafaka ambayo inatoa pumba, au mboga za majani, au ganda la nje la matunda, au magome ya miti. Uhifadhi kiasi kikubwa cha maji, hivyo kumsaidia mtu asipate choo kigumu au apate choo cha kawaida. Hupunguza sumu, na ni muhimu sana kwamba tupate nyuzinyuzi katika chakula, na Mungu amezitengeneza hizo. Wanyama wanaweza kuyeyusha nyuzinyuzi na kutengeneza sukari kutoka nyuzinyuzi, lakini binadamu nyuzinyuzi ni fagio la utumbo. Alafu ukiwa na nyumba lazima ufagie kila siku. Kwa hiyo mtu lazima apate choo kikubwa, maana anafagia utumbo wake. Kiwango cha nyuzinyuzi kinatofautiana. Kwa mtu mzima mwanamume anahitaji gramu 34, lakini mwanamke kidogo zinapungua gramu 28, na watoto mpaka miaka 14 mpaka 15, 18 gramu 25. Watoto wadogo zaidi nyuzinyuzi ni chache zinazohitajika, lakini kila mtu anahitaji hizi nyuzinyuzi kuondoa sumu katika mfumo wa chakula au katika mfereji wa chakula. Vyakula vya nyuzinyuzi ni kama hivyo vilivyoonyeshwa katika skrini, mboga mboga na nafaka kama mahindi, ngano. Ndio sababu tulisema tusikoboe vyakula ili tupate nyuzinyuzi. Lakini kuna faida zingine za kula vyakula vya mimea. Faida moja ingine ni kupata vipinga sumu. Wengine wenu mnajua Kiingereza inaitwa antioxidants. Hivi ni viini katika vyakula vya mimea ambavyo vinaondoa sumu mwilini, hasa vinaondoa zile sumu zinazoleta saratani au kansa. Kwa hiyo watu wakiacha kula vyakula vya mimea wanakosa dawa za asilia alizoziweka Mwenyezi Mungu kwenye vyakula. Na hivi vipinga sumu ni vitu vilivyo na rangi, kwa mfano rangi ya njano, rangi nyekundu. Wakati mwingine vyakula vinaweza kuwa na rangi nyeusi. Kwa mfano hizi zabibu za hapa Dodoma zina rangi nyeusi au rangi ya bluu. Basi hiyo ni dawa ya kuondoa magonjwa kama saratani, kansa, lakini pia magonjwa ya kisukari, magonjwa na hata kuzeeka, kuwa mzee. Ukila hivi vyakula vyenye rangi unaongeza urefu wa maisha yako.
Lakini daktari, kuna magonjwa yanayoambukiza kutoka kwa mnyama kuja kwa binadamu, lakini wakati mwingine kuna magonjwa yanayoambukiza kutoka kwa mnyama kuja kwa binadamu. Ni inakuwaje hiyo?
Ndio hapa tunapata fundisho kwa wale watu ambao wanakula nyama peke yao, hawali vyakula vingine. Hawa wanakosa vitu vingi, lakini pia wana hatari ya kupata magonjwa. Katika magonjwa 200 ya wanyama, 100 huambukiza binadamu akila nyama, hasa nyama isiyopikwa vizuri. Lakini wanyama nao katika magonjwa yao 280, magonjwa 80 yale tunaweza sisi wanadamu kuwaambukiza wanyama. Kwa hiyo hii inakuwa ni hatari ya kushirikiana na wanyama.
Kuna mazao ya mimea ambayo yanatimiza mahitaji ya binadamu kupata virutubisho vyote tofauti na mazao ya wanyama. Hii inakuwaje hasa katika mfumo mzima wa binadamu katika kurekebisha afya zetu?
Ndio chakula kutoka mimea kinatimiza mahitaji yote ya mwili wa binadamu. Labda fikiria ng'ombe anayekula majani peke yake, lakini anakuwa na afya nzuri. Kwa nini? Kwa sababu majani, jana nilionyesha hapo kwamba moja ya vyanzo vya protini ni kabichi. Lakini nilivyoandika kabichi pale nilikuwa na maana mboga zote za majani zina protini nyingi. Kama kwa mfano cabbage iliyo na 90% ya maji ina 2% za protini. Sasa ukiikausha ile cabbage utaona kwamba inakuwa na 20% zaidi ya maharage. Unga wa mkavu kama vile sisi hata hapa najua Wagogo na watu wengine tulikuwa tunakausha mboga za majani. Sasa zile mboga kavu zina asilimia nyingi za protini sawa tu na maharage, au tuseme majani ya kunde yana protini sawa na ile iliyoko kwenye maharage ikiwa majani yale yamekaushwa. Kwa hiyo
Asante, asante. Hivyo tumetambua na kugundua kwamba mnyama ambaye ni ng'ombe au mbuzi anakula majani na anapata protini. Vipi kuhusu wewe useme kwamba nataka protini ya nyama ndio itakuwa nzuri zaidi? Kwa nini usile mboga mboga ili kwamba iweze kukupatia vile virutubisho ambavyo ni sawa na protini ambayo inatengenezwa katika nyama ya huyu mnyama?
sasa ni kwamba tu Mungu ametupendelea wanadamu kutupa mbegu na matunda, yaani vitu vingi zaidi kuliko wanyama. Sisi tuna uchaguzi mpana zaidi, tunaweza kuliko wanyama. Wanyama wanakula majani tu na wanatimiza mahitaji yao. Sasa sisi, hata sisi kama unakula majani tu, katika vita vya Vietnam kuna mtu ambaye alikula majani tu miezi 3, lakini alikuwa na afya nzuri tu.
Amina.
Sasa ulinganifu, tumeona kwamba wanyama wana mafuta ya hatari yanaitwa lehemu, yanayoweza kuleta magonjwa hasa magonjwa ya moyo, lakini magonjwa hayaambukizi wanadamu. Kwa hiyo mimea hapo ina nafuu kwamba haina magonjwa yanayoweza kumwingilia binadamu, lakini nyama zina magonjwa. Kwa hiyo ukila nyama kuwa mwangalifu sana kuhakikisha umeipika vizuri. Hasa mimea pia tumesema juu ya nyuzi nyuzi ni faida ya kula vyakula vya mimea. Lakini na nukuu tena hii katika Mashauri ya Chakula na Lishe ukarasa wa 82, na nukuu tena na tena, nimeonyeshwa na Mungu kwamba anajaribu kuwarudisha watu Edeni, kwamba wasile vyakula vya wanyama waliochinjwa. Nyama kama ikiondolewa isiwe sehemu ya lishe, uchu uelemishwe kuelekea chakula alichowachagulia watu hapo mwanzo. Kama kuna tena, anasema kama kuna muda ambao tiwa, muda huo ni sasa.
Amina.
Sasa tuzingatie rangi za vyakula, maana nimewaambia rangi zina vipinga sumu. Usile vyakula vya aina nyingi mlo mmoja. Pia tule kwa mpangilio ili tumbo limeng'enye chakula ipasavyo. Yaani kati ya mlo na mlo Mtu mzima isipungue masaa 5. Na hii moja wapo ya sababu nilivyosema jana kwamba ni vizuri zaidi kula milo miwili kuliko mitatu. Lakini hata ukala mlo mmoja kwa siku inatosha, bora ule mlo uwe kamili na ule kushiba.
Asante. Lakini kuna madhara gani? Nimetoka nyumbani nimekula, nikapita njiani kwa rafiki yangu akanipatia mahindi au karanga nikatafuna. Kuna madhara gani?
Acha kutafuna vitafunwa katikati ya mlo, kwa sababu ukila kama umekula asubuhi alafu ukala tena saa 4, basi tumbo linafanya kama linaanza kazi upya. Kwa hiyo chakula kile ulichokula asubuhi kilikuwa bado hakijameng'enywa, bado kiko tumboni. Ukiongeza kingine, basi tumbo linaacha kile ulichokula zamani, linaanza hiki kipya. Kwa hiyo utaona kwamba baada ya masaa hata 10 chakula bado kimebaki tumboni. Kwa hiyo ni vizuri, kwa mpangilio mzuri ni kwamba uache masaa 5 katikati ya mlo na mlo. Kwa hiyo huna muda au huna sababu ya kula vitafunio kama mahindi ya kuchoma, karanga, mandazi, peremende na hata maziwa, hata juisi, Coca-Cola nini usile, maana unavuruga mwenendo wa tumbo lako na hivyo unaleta magonjwa. Tuzingatie muda wa kula na vyakula pia, tusile vyakula vingi katika mlo mmoja. Unaona, kuwa na harusi au sherehe, unakuwa na nyama za aina 5, labda nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe, nyama ya kuku, nyama ya samaki, halafu tena kunakuwa na mchele labda wa aina 3, halafu kunakuwa na mboga za aina nyingi nyingi nyingi. Tungezingatia vyakula vya aina 4 tu kwenye kila mlo mmoja. Kwa mfano, kama unakula ugali wa mahindi, maharage, halafu unakula kabichi, halafu unakula labda tunda moja.
Daktari, kwa kifupi tuambie ni madhara gani ya kuchanganya mboga na matunda kwa mlo mmoja katika sahani yako wakati unakula kwa wakati mmoja?
Ni kwamba ukila chakula cha aina fulani, mwili unatengeneza dawa ya kukisaga kile chakula. Kwa hiyo sasa unalichanganya tumbo lako kwamba bado linatengeneza dawa ya ugali, halafu linatengeneza tena dawa ya nyama, halafu linatengeneza tena maharage. Sasa kama umekula vyakula 10, kunakuwa na vita tumboni.
Asante, asante sana. Hivyo tuzingatie namna ya kula, na mara nyingi tutangulize kwanza matunda alafu tufuatie chakula kama una chakula, na mlo mwingine tanguliza mboga, ndipo ufuate chakula
Tusichanganye maziwa, matunda na mboga, tusichanganye sukari na maziwa na mayai, tusichanganye mboga na viungo vingi, kwa sababu tunalichanganya tumbo.
maarufu kama spices.
Asante. Naona muda wetu umepita. Mbarikiwe sana.
Amina, karibu tena.
Kesho tutakuwa na somo la mazoezi, tutajua mazoezi ni nini.
Asante, karibu tena, kuone hapo kesho.
Asante sana Daktari Mtango kwa somo zuri jioni ya leo. Tunamshukuru pia Daktari Missionary Elizabeth Nelson kwa somo zuri. Naamini kija utata umekwisha.
Utata umekwisha, na kadri tunavyozidi kutazama na kufuatilia matangazo haya, masomo mazuri, hakika ninazidi kujifunza, na nikirejea sasa situpi yale makapi ambayo mimi nilikuwa najua ni uchafu.
Naamini si wewe tu, na mtazamaji atakuwa hivyo hivyo, atabadilika, ataacha kuyatupa, badala yake ayatumie kwa ajili ya kujipatia faiba katika mwili wake. Jana tulipata somo zuri la utangulizi wa kauli mbiu yetu ya mkutano inayosema shangwe katika njia yake. Kija.
Sifa, nalikuwa na wasaa mzuri sana nilipoianza safari kutoka jijini Arusha na kuelekea kanda ya Ziwa, na ilinilazimu kuweka kituo Shinyanga, na hapo jua la mashariki asubuhi likanitoka nikiwa katika hospitali ya rufaa ya Shinyanga, na hapo nilishuhudia watu wengi sana, Sifa, wakiwa wamelala kwenye vitanda vyao hawajiwezi.
Nini kilitokea?
Jambo ambalo lilinifanya pia kurejea kwenye eneo la tukio. Nilianza safari ya muda mfupi, takriban dakika 30 tu nikafika kwenye tukio, na hapo nilishuhudia basi likiwa limelala ubavu chini na mizigo na watu wakiwa wameketi pembeni, na hao niliona wakiwa na vidonda vidogo vidogo, nikimaanisha majeruhi. Lakini nikashangaa kuona mtoto mdogo yeye hana habari, akitafuta skonzi, vitumbua ili kusudi apoze njaa, wakati wengine wakilia. Lakini Sifa, haikuishia hapo. Nikarudi tena Shinyanga, nikatazama kundi la watu ambao wao walijitoa na kusema kwamba wanachangia damu ili kusudi majeruhi hawa ambao sio ndugu wala si Waadventista wapate damu ya kutosha waokoe maisha yao.
Kupitia utoaji wa damu huu, naamini Mungu alijitokeza kwa ajili ya kuwaokoa na Mungu amejifunua kwa njia ya ajabu kwao. Jioni ya leo mchungaji na askofu Mark Walo Malekana anakuja na somo zuri linalosema Mungu anajifunua kwetu.
Basi ni kwa namna gani anajifunua, mchungaji Mark Malekana atakuja na kutuambia. Lakini kwa wasaa huu basi nitumie fursa hii kuwanyanyua tuliopo hapa ili kusudi tuweze kuimba wimbo wa mkutano na kikundi ambacho kinatuongozea wimbo wa mkutano kikipanda jukwani, na katika vituo pia tufanye vivyo hivyo, tusimame. Mimi ninaitwa Kija Mpunzi, nipo naye Sifael Ngolo. Endelea kubarikiwa na matangazo haya kutokea Kizota, Dodoma mwaka 2021. Tunazidi kusonga mbele kwa sauti za kishujaa na zenye shangwe katika njia yake. Dodoma Net Event, Kizota Net Event mwaka 2021.
Shangwe katika njia yake.
Shangwe katika njia yake.
Dodoma Net Event mwaka 2021.
Mungu na wabariki, endelea kufuatilia matangazo haya.
Amina.
Njoni tumsifu Bwana Yesu, tumfanyie shangwe kuu. Yeye mwamba wa wokovu wetu, ndiye Mungu mkuu. Shangwe katika njia yake, shangwe kuu, shangwe kuu, shangwe katika njia yake, ni furaha milele. Viumbe vyote vinamsifu kwa sauti za shangwe, juu mbinguni na duniani kote ni shangwe. Shangwe katika njia yake, shangwe kuu, shangwe kuu,
Katika kiza nuru ikaangaza, na moyo wangu ukajaa furaha. Katika changamoto suluhu ikapatikana, uso pasina tabasamu. Nilipokosa nilikulilia na kupata faraja nyumbani mwangu. Kabla ya kulala nikasujudu pembeni ya kitanda changu, nitubu kwa ajili yangu na nyumba ya baba yangu, nikiamini yupo Atagala Daudi aliyeshinda kwa ajili yangu. Pana shangwe moyoni, shangwe duniani, shangwe mbinguni, shangwe katika njia yake.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Na wasalimu Kizota, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wasikilizaji na watazamaji wetu, msikilizaji aliye katika jiji la Dar es Salaam na viunga vyake vyote na kusalimu. Nina furaha kubwa ya kwamba leo tena Mungu amekuwezesha kufika katika mikutano ya shangwe hatimaye. Ninakusalimu kule Mbeya, jiji kubwa la Mbeya, nyanda za juu za kusini, na kusalimu jiji la Arusha, na kusalimu kule jiji la Mwanza, na kusalimu kule jiji la Tanga. Ninawasalimu watu wote kutoka katika vijiji mbalimbali mnaotusikiliza na kutufuatilia. Na furahi ya kwamba leo tena tumekutana. Mimi nina afya njema, waheri, na Bwana yuko pamoja nami. Ni nia yangu, nina imani yangu ya kwamba kila mmoja anamshangilia Bwana leo. Siku ya leo tutaendelea tena. Nashukuru sana kwa masomo yaliyotangulia. Mungu anataka tuwe na afya njema. Mungu anataka ndoa zetu ziimarike, shangwe katika njia yake. Lakini Mungu anataka tuweze kutembea katika njia yake, neno lake ni liwe nuru ya maisha yetu. Nimepata taarifa kuna watu kule Botswana, Profesa Silas Mayunga na wenzake wanatufuatilia kule Botswana. Mungu awabariki kule Botswana. Kule Kongo Lubumbashi, Lubumbashi Twa, nimepata habari kwako Dr. Mark ya kwamba kuna watu wanatufuatilia. Mungu akubariki sana. Mahali mbalimbali nimepata taarifa, na ninafurahi ya kwamba kanisa langu la awali kabisa kule Nguriati, kule Kilalo, kule Kadashi wananifuatilia. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Karibuni. Leo tunaendelea. Kesho tutakuwa na somo la pekee sana. Je, Biblia ni kitabu cha kwa ajili ya Waafrika pia? Ili swali ni watu wanajiuliza, je, Biblia sio kitabu cha wazungu ama cha watu wengine? Njoo kesho utapata jibu lake. Leo tunaendelea na kutembea katika njia yake. Nikualike mwisho wa masomo ya leo, mpendwa msikilizaji, tutakuwa na ombi la pekee kwa ajili yako wewe ambaye umekata shauri ya kwamba katika mikutano hii umechagua kutembea katika njia yake. Leo tunaanza kwa maombi makuu, na nikupe taarifa ya kwamba katika vituo vyote zaidi ya 4,000 vilivyoko Tanzania, watu wengi wamechagua. Siku zote na wakati wote tumempa enzi Ibilisi, tumempa mamlaka Ibilisi kwa maisha yetu. Niwatangazie habari njema ya kwamba katika mikutano hii unakwenda kufunguliwa. Unakwenda kufunguliwa. Toa, fungua maisha yako, fungua moyo wako upate kufata neno la Mungu. Utaona uwezo na nguvu za Mungu zinazookoa. O, shangwe katika njia yake. Somo la leo, Mungu amejifunua. Mungu amejifunua. Je, watu wanajiuliza, naweza kumfahamu Mungu? Nawezaje kumfahamu Mungu na ni njia gani sahihi ninazoweza kuzitumia ili nipate kumjua Mungu? Je, kuna Mungu? Haya maswali ni mtambuka, watu wanajiuliza, je, kuna Mungu? Huenda kabla sijaendelea tu niseme Mungu yupo na naishi milele.
Na ya kwamba kama hujaelewa mambo kuhusu Mungu ni kwa sababu wewe ndio una mipaka kuhusu uwezo wake. Uwezo wake ni mkubwa mno na wewe mdogo mno. Kwa hiyo unaposhindwa kufikia ufahamu wako, si haina maana ya kwamba Mungu hayupo. Yeye yupo. Yeye yupo. Je, Mungu anataka watu wake wamjue? Hebu tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 fungu lile 24. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu anasema Mungu alifanya ulimwengu. Mungu alifanya ulimwengu. Mungu aliufanya ulimwengu. Alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, yani Adamu, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hali hawi mbali na kila mmoja wao. Mataifa na watu wa dunia katika historia yote, watu wamekuwa na juhudi za kutafuta Mungu. Nikupe habari njema ya kwamba hakuna wakati Mungu ambapo alijificha. Mungu alionekana, walimtafuta kwa kupapasa papasa. Hata kabla ya kuja Biblia, wazee wetu na babu zetu waliabudu wakamtafuta Mungu kwa kupapasa papasa. Lakini habari njema ya kwamba katika nyakati zote za historia Mungu alijidhihirisha ya kwamba yeye yupo, yeye yupo. Mungu yupo, alijidhihirisha ya kwamba yeye yuko. Amejifunua kwa wanadamu kwa njia nyingi mbalimbali. Sikiliza kwa makini. Mungu huyu amejifunua kwa wanadamu katika historia kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza ambayo Mungu amejifunua kwayo ni njia ya maumbile ya asili. Nature, wanasema nature. Katika Zaburi sura ya 8 fungu la kwanza mpaka la 4, ndugu msikilizaji na mtazamaji, soma pamoja nami. Ewe Bwana Mungu wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mwote. Wewe umeweka utukufu wako mbinguni. Amen. Vinywani vya watoto wachanga na wanyonyao umeweka misingi ya nguvu. Wewe kwa sababu yako wanaoshindana nawe watakomeshwa, adui yako utajilipiza kisasi. Fungu la 3 linasema maneno ya ajabu, nikiziangalia mbingu, kazi ya vidole vyako, mwezi na jua na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umwangalie? Zaburi sura ya 19 pia anatueleza mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu na anga la itangaza kazi ya mikono yake. Amen. Mungu amefunuliwa. Kitabu cha kwanza ambacho amekitumia Mungu kujifunua kwa ulimwengu ni nature, uumbaji wake. Kama wale wanaosoma, inategemewa wasomi, wanavyuoni, watu wa university, vijana waliosoma biolojia, wanasoma fizikia, nguvu za asili, hawa wangekuwa wa kwanza kusema kuna Mungu anayetawala. Ukiziangalia mbingu, na tunapozungumza mbingu mtu hawezi mwingine kuelewa, maana mbinguni ni pana mno. Miaka ya 1600 msichana mmoja wa Kirusi kwa jina la Valentina, mwaka 1900 Novemba 17 hadi Novemba 19 aliruka na fataki, chombo cha kuruka angani, kwa masaa 70 na dakika 50, akazunguka dunia mara 45, akaangalia kadhani amefika mbali sana, na aliporudi asema, je, umepata habari za Mungu? Akasema, sikupata habari za Mungu. Hizo sio mbingu ambazo Mungu anazungumza habari zake. Mbingu anazozungumza habari zake ni mfungamano wa manyota, magalaksi na magalaksi, ambayo ukiyatazama neno la mwisho linalokuja kwako ni kusema kuna Mungu aliyeyafanya haya. Juzi nilitembelea maporomoko ya Kalambo katika utalii wa mambo ya ndani, nikashuka kule chini, nikaona maji yakishuka mita 200 kutoka juu. Nilipofika pale nikaimba zaburi, nikasema, ee Mungu wangu ushukuriwe, maana fadhili zako ni za milele. Mungu yupo, anaishi milele. Acha maumbile mengine, jitazame mwenyewe. Wale ambao wamesoma biolojia kidogo, tazama mifumo ya viumbe vyenye uhai, mfumo wa umemenyaji wa vyakula ambao unafundishwa na mzee hapa, mfumo wa damu, mfumo wa hewa wa upumuaji, mfumo wa kutoa taka, mfumo wa uzazi, mfumo wa fahamu na mifumo mingine. Ninyi nanyi mnaweza kunisaidia, maana mimi sio mwalimu wa biolojia.
Lakini mifumo yote hii niliyoisema, ninapoiangalia mawazo yangu yanasema kuna Mungu aliyeniumba. Na mawazo ya kusema nilitokea na nyani, kadudu, nyani, mkia, tafadhali tusivunjiane heshima. Amen. Nilitoka kwenye mikono ya Mungu. Mungu ambaye maisha yangu yote nimechagua kumhubiri, maisha yangu yote. Yeye yu hai milele na milele. Kwa hiyo maumbile ya asili yanayotuzunguka, anga, milima, bahari, maji na viumbe vyote ni kitabu ambacho wewe waweza kukisoma, maana kwa njia ya kitabu hiki Mungu amejifunua na anataka umtambue. Amen. Mungu amejifunua. Mungu amejifunua. Lakini sio hivyo tu. Mungu amejifunua kwa njia ya matendo yake makuu katika historia. Mungu amejifunua kwa njia ya matendo yake makuu katika historia. Mungu amejifunua kwa njia ya matendo yake makuu katika historia. Katika kitabu cha Daniel sura ya 2 anasema Mungu yeye huweka wafalme, huweka wafalme. Samahani ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, bado tuko pamoja, tunatembea katika anga za Mungu. Anasema Mungu kwa kifupi anajifunua. Katika Danieli 2 fungu la 21 neno la Mungu linasema yeye hubadili majira na nyakati. Amen. Huzuru wafalme na kumilikisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Matendo ya Mungu katika historia. Hebu jaribu kuona ulimwengu wote na mapitio ya ambayo historia imepita. Yote yamepita katika mikono ya Mungu. Hata maisha yako, yote yanayotokea kwenye maisha yako ni matendo ya Mungu katika historia. Ukiangalia jinsi Mungu alivyokupeleka, ninajiangalia jinsi Mungu alivyonilinda tangu nikiwa mtoto mdogo kijijini kwetu, nikaendelea kukua, nikaendelea, nimeshuhudia mengi, nimekutana uzoefu wa kila namna mbalimbali, na nimeona uwepo wa Mungu. Matendo ya Mungu maishani mwangu ni ushuhuda ya kwamba yeye yupo na ya kwamba ananijali na kunipenda, na hivyo ndivyo anavyokupenda na kukujali. Yeye humiliki, huinua mataifa na kuangusha mataifa. Ngoja nikupe hadithi ya mtu mmoja. Kuna mhubiri mmoja wa mwanamke pale Nairobi, nampenda, hajulikani sana. Yeye ni mke wa profesa wangu Dr. Mtero, mke wangu wake ni mhubiri. Siku moja tukiwa pale Nairobi, alipokuwa anahubiri somo zuri sana, Mungu ambariki huyu mama, namwombea. Wanawake bwana, habari njema ni hii, mnaweza, Mungu anaweza kuwatumia. Akasema kuna mtu mmoja ambaye wamesoma naye. Yule kijana aliposoma, yeye akapata nafasi ya kwenda nchi za Urusi, nchi za ng'ambo. Nchi za ng'ambo. Alipokuwa kule, baada ya miaka mingi akaja na shahada zake. Akaja na shahada zake, amesoma. Alipokuja na shahada zake akakusana na huyu binti. Huyu mama akamwambia, vipi? Anasema mimi naenda kanisani. Anasema bado na mawazo ya kijinga ya kwenda kanisani. Katika nchi za wenzetu, nilikuwa kwenye nchi za wenzetu. Kuna watu wanafikiri chochote ukikiona nje ya mipaka ya nchi yako ni cha maana. Katika nchi za wenzetu, kulikuwa na nini? Wazo la Mungu ni la kijinga. Ni la watu ambao hawana akili. Amesoma tu Urusi hapa. Mtu tu aliyekulia, hata kuumbwa kwake ni matokeo ya protini huenda ya njegere. Halafu naanza Bwana Yesu asifiwe. Akaja akasema, baba umeingiaje? Anasema ni uchafu mtupu, hakuna Mungu. Amechukua nadharia za kina Lenin na Karl Marx. Sasa Mungu naye akaamua kukohoa kidogo. Unajua Mungu simtekenye, anakohoa kidogo. Akapiga chafya kidogo. Natumia lugha ya Kiafrika, wazee wa Kiafrika ukiwachokoza sana wanapiga chafya kwanza. Akapiga chafya kidogo, akamgusa mwanaume kwenye mwili wake, kifua kikabana. Msomi wa Urusi. Akaenda hospitali zote Nairobi, wanapima ugonjwa, hakuna ugonjwa. Akilala hawezi kulala, vichomi vikali, anataka kukata roho. Akapelekwa nje ya nchi, hakuna.
Akarudishwa, hakuna ugonjwa. Anaumwa na madaktari wanasema unaumwa nini? Anasema ugonjwa huu siwezi kudefine, nimesoma lakini siwezi kudefine, maumivu yenyewe siwezi kuyaeleza, yanachoma mgongo, yanachoma kifua, mara mguu nakataa, yani mimi sijui. Kumbe Mungu amepiga chafya kidogo. Amen. Alipoendelea hayo, baadaye sijui ilitokeaje, alfajiri anapiga simu, anasema dada yangu, njoo, kuna nini? We njoo. Nifanye nini? Ninaumwa ugonjwa, nimepimwa Nairobi, nimepimwa kila mahali, wameshindwa kuona. Ninaumwa, njoo uniombee kwa Mungu. Akamuuliza, ni Mungu gani? Wewe tuache ubishi, utakuja kusikilizia huku, njoo. Yule dada alienda akazungumza naye, anatoa machozi, anasema nimemkosea Mungu, nimekuwa na mawazo ya kipumbavu, naomba uniombee, Mungu yupo. Sasa akamwambia, sema Mungu yupo. Anaposema Mungu yupo, yeye anasema anaweza yote. Mimi nasema sema Mungu yupo, anaweza yote. Unajua wewe ukifanya eti umesoma sana, umesoma UDOM, umesoma University of Dar es Salaam, sijui unasema nini. Yaani ulichosoma umejua, umesoma sayansi ya jani ambalo Mungu ameliumba mwenyewe. Eti umesoma stomata. Alafu unatembea kifua mbele, msomi mimi nimesoma stomata. Stomata ni nini kwenye uumbaji wa Mungu? Umetafuta majina photosynthesis na nini? Yaani Mungu yupo. Sabato iliyofuata hakujua hata ibada zinaanza saa ngapi. Saa 12 yuko kanisani. Unasubiri Mungu akuguse kidogo, apige chafya ndipo uelewe. Mungu yupo, matendo yake yanaonyesha uwezo wake. Haleluya Baba. Mungu yupo. Yeye hubadili majira. Lakini pia Mungu amejidhihirisha kwetu kwa njia ya ufunuo wa Yesu Kristo. Mungu katika Yohana 1 fungu la 14 na la 18 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, lakini mwana aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo Mungu amejifunua moja kwa njia ya maumbile ya asili. La pili, amejifunua kwa njia ya matendo yake katika historia na maisha yetu. Na ya tatu, amejifunua kwa njia ya mwana wake. Kwa njia hizi tunamjua Mungu. Lakini pamoja na hayo, Mungu amejifunua kwetu kwa njia ya neno lake, neno lililoandikwa. Maandiko matakatifu, yani Biblia, ni ufunuo wenye uwezo wa juu, wenye mamlaka usioweza kukosa wa mapenzi ya Mungu. Ni kipimo cha tabia, ni kipimo cha uzoefu wa kiroho, ufunuo wa hakika wa mafundisho na kumbukumbu ya kuaminika ya matendo ya Mungu. Kwa hiyo Biblia, neno la Mungu, ni ufunuo, na Mungu anataka yes, amejifunua kwa njia ya nature, amejifunua kwa njia ya matendo yake, amefunuliwa kwa njia ya mwana wake, lakini Mungu amefunuliwa kupitia neno lake. Ndiyo maana tumechagua majuma matatu ya kupitia kurasa na kurasa katika neno takatifu kuona Mungu anataka akuambie nini. Na ukitembea ndani ya neno hili, shangwe katika njia yake, maisha yako yataguswa na kubadilika. Yeye ni wa ajabu. Hebu tuone upekee wa Biblia hii. Biblia hii ina upekee wa aina yake. Ni ya pekee mno. Pekee wa kwanza, Biblia ni kitabu cha ajabu, maana ndani yake kuna mkusanyiko wa vitabu 66. Yaani ni library. Kitabu hiki ni library. Unatembea na library, yani mkusanyiko wa vitabu vingi, ikiwa vimeandikwa na watu aina mbalimbali wapatao 40 kwa miaka takriban 1600 Biblia hii imekuwa ikiandikwa. Ajabu, waandishi wake walikuwa wametawanyika na waliishi nyakati tofauti, lakini mawazo yao yanapatana, maana chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Kwa miaka hiyo yote kitabu hiki kimekuwa kiongozi wa wanadamu. Ndicho kitabu cha zamani kuliko vitabu vyote vilivyowahi kutokea.
Vitabu dunia na vitabu vingi, peleleza ujue. Nilipokuwa mwanamsingi kulikuwa na vitabu tunasoma Alfulela Ulea na vitu vya namna hiyo, havipo tena. Kitabu chochote ambacho kipo duniani, kama kuna kitabu kikongwe ulimwenguni ni Biblia, neno la Mungu. Neno la Mungu ndicho kitabu kikongwe kuliko vyote ulimwenguni. Oh, ndicho kitabu kinachowafaa makundi yote ya wanadamu, wasomi, wanavyuoni, watawala, matajiri, watu wa kawaida. Biblia kinawafaa. Hakuna mtu anayeweza kusema mimi niko juu mno, Biblia ni kitabu cha kilicho chini kwangu. Tulikuwa tunasoma novel katika shule za sekondari wakati ule, ambazo hatuwezi, sijui kama zinatumika siku za leo. The Things Fall Apart, The River Between, Is It Possible? Hata wengine waishasahau, maana vinatufaa tu sisi wakati ule. Lakini Biblia zama zote, kwa watu wote, watu aina zote, neno la Mungu linawafaa watu wote, na sio kitabu cha Wakristo. Kitabu hiki ni kitabu cha Mungu. Kilikujaje kwetu? Wengine wanafikiri labda ni ubunifu tu wa mwanadamu ndiye aliubuni habari ya hiki. Kilikujaje hiki kitabu kwetu? Kilikujaje kwetu hiki kitabu? Sikiliza nikwambie msikilizaji na mtazamaji, Biblia inasema unabii haukuletwa katika Petro ya pili 1:21, unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hiki kitu sio ubunifu wa watu, sio falsafa za watu, na hakiwezi kubadilishwa, maana hiki kitabu kimetoka kwa yeye asiyekosea, na hiki kitabu ni pumzi ya Mungu. Wathesalonike ya pili 3:16 nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Neno la Mungu ni neno lisilo na mwisho, neno linalofaa kwa mafundisho, neno linalofaa kusahihisha tabia. Masomo yote ulimwenguni yamejengwa kwenye neno la Mungu. Hata masomo ya afya ambayo Daktari Mtango anayafundisha yana kiini katika neno la Mungu. Hata haya msosiolojia huyu mwalimu Devota anayofundisha yana bezi katika neno la Mungu. Ukisimama ndani ya neno la Mungu, maisha yako yatafunguliwa. Biblia sio mawazo ya mwanadamu. Biblia ni mawazo ya Mungu yasiyokosea. Inapaswa kuchunguzwa. Unapaswa kusoma neno la Mungu. Katika kitabu cha Methali 30 fungu la 5 na la 6, neno la Mungu linasema kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao kwao waaminio. Usiongeze neno wala usilipunguze neno lake, asije akakulaumu Mungu ukaonekana wewe ni mwongo. Neno la Mungu limesimama toshelevu, haliongezwi, halipunguzwi, limekamilika, lilitoka katika maarifa na uwezo wa Mungu. Maana walioandika waliandika yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu alitumia Biblia, mitume walitumia Biblia. Katika kitabu cha Luka sura ya 24 fungu la 26 hadi 27, Biblia inasema haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika ufalme wa utukufu wake. Akaanza Yesu, akaanza kutoka kwa Musa na manabii wote katika maandiko yote yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali hai, ili kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati na manabii na katika manabii na Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitumia maandiko aliyoyaasisi mwenyewe. Leo kuna dini nyingi mbalimbali ambazo huenda wengine wanaweza kuingiza falsafa. Ninakuomba msikilizaji na mtazamaji, neno la Mungu halihitaji masahihisho, haliwezi kusahihishwa, linadumu hata milele. Ndilo linalofaa kwa mafundisho, na Yesu alilitumia.
Akifafanua unabii na mitume walilitumia na kadhalika. Lakini tunapoendelea, hebu nikupe niwezeje kusoma Biblia na kuielewa? Watu wengi wanadhani kwamba Biblia ni kitabu kigumu, kwa hiyo wanakata tamaa. Ngoja nikupe kanuni leo katika darasa hili ya namna ya kusoma Biblia. Amen. Katika kitabu cha Isaya 28 fungu la 10 kuna kanuni nasema, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kugeuka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa. Unaposoma Biblia usisome fungu moja halafu kasema nimesoma kwenye Biblia. Haya ndio na mtu mmoja alisoma kwenye Biblia. Biblia inasema hivi, usimwache mchawi aishi. Aliposoma hivyo akaenda kuchukua panga, akaenda kwa bibi mmoja mwenye macho mekundu kwa sababu ya kupika miaka mingi. Mama naye kwa bahati nzuri akaokoka. Alipokamatwa akaulizwa, kwa nini ulitaka kufanya mauaji? Nimesoma kwenye Biblia, usimwache mchawi kuishi. Soma, unaposoma aya ya Biblia, soma hapa kidogo, soma na hapa tena, soma kwa makini. Biblia inafahamika na watu wanaosoma kwa kina bila kuchoka. Nikwambie, watu wengi siku hizi wamepoteza radha ya kusoma Biblia. Hawasomi hata ukurasa mmoja. Watu wanachukua muda mwingi kwenye runinga wakiangalia movie, wakiangalia vitu mbalimbali. Ninakupendekezea katika mikutano hii, mtazamaji na msikilizaji, ya kwamba chukua muda mwingi kuzungumza na Mungu ndani ya Biblia. Chukua muda mwingi. Unapoomba ni wewe unazungumza na Mungu, lakini unaposoma Biblia ni yeye anazungumza na wewe. Kwa hiyo omba, zungumza naye. Zungumza. Siku moja nilikutana na mtu mmoja, mimi nilikuwa nimeisoma sasa Biblia mara 16 mstari kwa mstari wakati ule miaka kadhaa iliyopita. Yeye nilipokutana naye akasema, alikuwa mtu kutoka Marekani, akasema mwaka huu ninaisoma Biblia mara 70. Na kila ninapoisoma Biblia ninaona ukweli mpya. Na kutoka hapo nikapata chaji, kila mwaka naisoma Biblia hii, haimalizi utamu wake. Soma neno la Mungu libadili maisha yako. Mungu nguvu iliyo katika neno la Mungu, mamlaka ya neno la Mungu ni nini hasa? Nataka nikupeleke haraka. Kwa nini tusome neno la Mungu? Nguvu iliyo katika neno lake. Katika kitabu cha Zaburi 33 fungu la 6 anasema neno la Bwana, kwa neno la Bwana mbingu na nchi ziliumbwa pamoja na jeshi lake lote. Kuna nguvu katika neno la Mungu. Mungu alitamka ikawa katika neno la Mungu. Tena anasema katika Zaburi, maneno ya Bwana ni maneno safi, yamehakikishwa. Amen. Tena katika Yeremia, sikiliza hiki sasa na ukisikilize kwa makini. Katika Biblia inasema Yeremia 23 fungu la 29, Mungu anasema, je, neno langu si kama moto? Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Yaani dhambi iliyo ngumu, moyo ulio mgumu, neno la Mungu ni nyundo inayovunja moyo mawe vipande vipande. Ukiliweka neno hili ndani yako, Bwana atakupa ushindi kwa mambo mengi. Mwisho tunapoenda, ndugu msikilizaji, katika kitabu cha Waefeso, Waebrania na fungu la 12, uwezo wa Mungu 4:12 anasema, maana neno la Mungu li hai. Amen. Tena lina nguvu. Amen. Tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Amen. Tena la choma na kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake.
Nina shuhuda za watu wengi ambao neno la Mungu, nguvu kupitia neno la Mungu zimebadilisha maisha yao. Nilipokuwa nikichunga kule Bariadi, nilipata kisa cha ajabu. Sijui kama nitamaliza kusimulia. Mama mmoja ambaye alinisimulia kisa chake, alikuwa mganga mashuhuri, sio mganga wa kujifanya, mganga mashuhuri. Alikuwa anatumiwa na nguvu za mapepo. Ananiambia yalimuongoza kuvuta tumbaku na pua zake zilikuwa zinatoa moshi wakati wote. Na wakati wa usiku amelala, anaweza kuamshwa na mashetani yakamhamisha. Amekonda, alikuwa na uwezo wa ajabu. Lakini siku moja akasikia sauti inamwambia, njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Akaenda kituo cha misheni kule Bariadi. Walipokuwa wanamuombea, mapepo yakapiga kelele, akasema njooni mchome vitu vyangu. Mganga mashuhuri. Na wakumbuka wachungaji walioenda kuomba, walipokuwa wamekusanya vile vitu wavichome, wakivichoma vinaruka kutoka kwenye moto. Ilikuwa wakati wa kiangazi, shetani akaleta wingu kubwa, mvua ikaanza kunyesha. Lakini uwezo wa Mungu kasimama, moto haukuzima, na hatimaye uganga ule ukateketea. Na alikuweko binti mmoja ambaye naye alikuwa amechukuliwa na uganga. Yeye siku ile alikuwa amerushwa juu kama ndege kwenye kilima, na siku ya pili aliingia kwenye chumba na kujaa chumba chote, akawa mnene kiasi hicho. Shetani anatesa watu. Shetani anatesa watu. Na anasema mlipokuwa mnatoka kule mission, mlipoingia kwenye gari niliwaona. Huyu ndiye alianza kuingia kwenye gari kilomita 20. Sasa niwape habari njema. Mama huyu na nyumba yake ni mwinjilisti. Juzi nilipokuwa nyumbani kwangu, mchungaji mmoja akanipigia, nataka hii wale wanaofuatilia waiweke picha ya mwisho kabisa, ambayo mama huyu, mchungaji mmoja ambaye mnamfahamu, akanipigia simu, anasema nimekutana na mtu, sikumweleza kisa hiki, ni mwinjilisti na nyumba yake. Naomba muiweke hiyo picha mnaorusha mwisho kabisa ya slide zangu. Mchungaji Izungo. Neno la Mungu lina uwezo. Nikwambie, kama shetani amekutesa wewe, amekutesa kwa namna yoyote, amekunyima, huyu ndiye mama ninayezungumza habari yake. Neno la Mungu lina nguvu. Dorcas huko ulioko nako huwa anamwita yeye ni kitabu kinachotembea. Ni kitabu kinachotembea. Huyu uwezo ni mtu wa umri mrefu, mtu ambaye alikuwa anakaa na uganga wa ovyo. Niwaambie, hakuna linalomshinda Bwana katika maisha yako. Mpokee Yesu jioni ya leo. Hapo kwenye kituo mpokee Yesu. Leo tuna maombi makubwa makubwa hayajawahi kutokea. Ninapenda kutupendekeza ya kwamba Mungu amejifunua kwa njia ya neno lake, na neno lake lina nguvu. Je, wangapi ambao wanataka kujitoa kwamba maisha yao yote watembee katika neno lake? Hebu nione mikono yao. Asanteni sana, Mungu awabariki. Simameni, tunataka kufanya maombi makubwa sana jioni ya leo. Maombi makubwa sana. Mama huyu anamshangilia Yesu. Na mtoto wake aliyekuwa mganga akijaa nyumba zima akawa mwinjilisti wa vitabu, akaolewa na mzee wa kanisa kule Magu, na watoto wake wametawanyika. Mungu ameiweka huru nyumba yake. Neno la Mungu lina nguvu, na ninaomba kwenye mahubiri haya Mungu akuweke huru. Chagua kutembea katika njia zake, kutembea katika njia zake. Nimwalike mchungaji David Mbaga katika kituo hiki aombe, na ninyi kule muombe. Na ninapowaombea tunajiandaa kwa watu watakaobatizwa. Tunaanza kurejesha watu watakaobatizwa, ni wengi mno. Wachungaji wote watakuwa wakibatiza kwa namna ya kushangaza ambayo haijatokea. Usibaki wewe tu, usibaki hapo. Jitoe kumfuata Yesu katika maisha yako yote. Jitoe, jitoe, jitoe. Hebu tuombe.
Tuombe. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, neno lako lina nguvu.
Amen.
Neno lako linafanya kazi hadi sasa. Tumesikia visa vya matendo makuu yaliyo ndani ya neno lako. Kila aliyelisikia likawe jiwe la kubomoa dhambi katika maisha yake.
Amen.
Likawe jiwe ambalo limechongwa vizuri tena kwa ajili ya kujenga kitu kipya katika maisha yake. Wewe ni Mungu, tumesikia matukio yako, wewe ni halisi, upo. Jidhihirishe kwa watoto wako. Yuko ambaye anasikiliza mahala fulani akiwa amefungwa na nguvu za giza, ukampatie kufunguliwa kwake.
Amen.
Yuko ambaye anasita kukata shauri, ukaziondoe kamba katika ubongo wake. Baba, hili neno ambalo tumelisikia likawe hai katika maisha, likaponye afya ya mwili na ya roho. Pokea sifa, maana unastahili. Mtumie mtumishi wako tena, mpe maneno mengine tena, tuko tayari kusikia.
Amen.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Mshangilie Bwana kwa kunyosha mikono. Ninapenda kuwaita sasa. Napenda kuwaita mlioko hapa, watu ambao wanasema mimi katika mikutano hii napenda kubatizwa, napenda kujitoa nibatizwe. Pasa Mbaga ameenda wapi? Njoo hapa Pasa Mbaga. Tunataka kushika watu. Watu wameteseka mno. Na usijidai kwamba mimi nimekuwa kwenye dini, mimi nimekuwa Mungu si wa namna hiyo. Mungu anataka kukuokoa. Njoo hapa. Njoo hapa tukushike mkono. Njoo haraka, hawa walioko hapa njoo tukushike mkono. Wachungaji wako hapa wakushike mkono. Tembea haraka. Tembea haraka. Tembea haraka. Usikawie, tembea haraka. Mungu anataka shetani ni mkora. Ni muhuni. Anapenda kuwashikilia watu wake, lakini ashindwe milele. Tembea uje hapa. Maana maelfu ya watu wanabatizwa hapa Tanzania, maelfu wanabatizwa. Utabaki wewe peke yako, maelfu yanabatizwa. Na niwaombe watu wa Kizota na Dodoma na viunga vyake, waleteni watu wabatizwe. Kuna vitu vimekushikilia, kuna vitu vinaonekana vina nguvu kwako. Mimi ninakwambia nguvu zina Bwana wa majeshi. Ndani ya neno lake kuna nguvu. Njooni vijana, Mungu awabariki. Asante sana kijana, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Nataka kuona vijana wakija. Nataka kuona watu wakija. Mungu wetu anaokoa. Amen. Ninyi hamtabaki kama mlivyo. Bwana awatembelee, Bwana awatendee muujiza. Mambo ya ajabu yatatendeka. Ninatamani mawazoni mwangu usiku na mchana nimbatize kila mtu anayepita barabarani. Kila mtu. Maana sio mpango wa Mungu mtu yeyote apotee. Lakini ni mpango wa Mungu ya kwamba kila mtu apate kuzifata njia za Bwana, na akizifata itakuwa shangwe maishani mwake. Umebaki wewe peke yako, njoo sasa tunataka kuomba. Tembea kwa ujasiri, usisikilize sauti inayokukatisha tamaa. Na kesho ninawaomba wenyeji, muje na rafiki, muje na ndugu, muje na mtu wa familia, muje na kila mtu. Sasa Mungu anakuja kukata kata pingu za Ibilisi. Hatuna muda wa kutosha kusimulia visa vya Biblia, visa vya watu vilivyowatokea maishani. Wewe ni miongoni mwa hao. Hata kama umebatizwa, lakini maisha yako yameonekana yana pingu, pingu fulani hazieleweki. Jitoe, maombi haya yaweze kukugusa. Tembea, wewe tu ndio nakuita mara ya mwisho. Nakuita mara ya mwisho. Amen. Nakuita mara ya mwisho. Rafiki yangu Mwinjilisti Heri, nakupa dakika 3 waombee watu hao. Baada ya ombi hili mlioko hapa Kizota, niseme Mungu awe pamoja nanyi, akawape nguvu na uwezo, mkalale salama, na kesho mje tusikilize sauti ya Mungu. Amen. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, asante sana jioni ya leo. Umenena nasi, umenena na mkutano, umezungumza na mioyo yetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya hawa marafiki zangu, vijana wa kike na wa kiume na kina baba na kina mama ambao wametoa maisha yao kubatizwa. Baba, hawa wamekuwa matunda ya awali. Tukitegemea kesho Utafanya miujiza mikubwa zaidi.
Amen.
Wape amani, wape vicheko, wafanyie miujiza isiyo ya kawaida.
Amen. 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 Amen.
Na vifungo vyote vya dhambi viteketee usiku wa leo katika maisha. Usiku wa leo wanapokwenda kulala, wape amani tele na furaha tele, maana wametoa maisha yao kwa Yesu.
Amen.
Ni katika jina lake Yesu watu tuseme amina.
Amen. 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 Bwana awe pamoja nanyi.
Katika kiza nuru ikangaza, na moyo wangu ukajaa furaha. Katika changamoto suluhu ikapatikana, uso pasina tabasamu. Nilipokosa nilikulilia na kupata faraja nyumbani mwangu. Kabla ya kulala nikasujudu pembeni ya